Elimu yetu inasumbuliwa na changamoto nyingi sana. Na mojawapo ambayo inatusumbua zaidi ni changamoto ya kupitwa na wakati. Dunia inaenda kasi sana, lakini sisi tumegoma kubadilika. Bado tunataka kuishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi katika miaka ya 1960, miaka ya 70, miaka 80. Tumekuwa rigid, hatutaki kubadilika kuendana na kasi ya mabadiliko ya dunia. Kwa mfano, leo nilikuwa napita pita katika website za NECTA, nikakuta wameupload joining instructions za shule nyingi sana zikiwa zinaelezea wanafunzi wanaenda kujiunga na hizo shule wanahitaji kufanya nini. Moja ya sharti katika kila shule ni sharti la wanafunzi kutokuja na simu shuleni. Imeandikwa kabisa kwamba mwanafunzi akikutwa na simu shuleni atafukuzwa shule. Nimejaribu kujiuliza, hivi katika karne ya 21, karne ya mapinduzi ya 4 ya viwanda iliyojikita katika teknoloji, karne ambayo kwa mujibu wa Forbes skills 10 zitakazokuwa zinahitajika zaidi miaka 10 ijayo, ya kwanza kabisa ni digital literacy. Sasa katika dunia aina hiyo unawanyimaje watoto kwenda na simu shuleni? Hivi serious, sisi walimu, wazazi na watunga sera, viongozi na wote hatufahamu kabisa umuhimu wa simu. Tunaogopa nini hicho kikubwa kiasi hicho, kiasi kwamba tunawanyima watoto kwenda na simu shuleni? Hebu fikiria ni faida kiasi gani ambazo tungeweza kuzichuma endapo watoto wangekuwa na simu darasani. Now, miezi miwili iliyopita serikali imesema kwamba inaenda kumpatia kila mwalimu kishikwambi. Mwalimu atawezaje kutumia tablet effectively ikiwa wanafunzi hawana digital devices? I make sense. Kwa sababu shule zetu hazina kompyuta. Nadhani tuna shule 19,600 kama sikosei. Dakika ya mwisho nakumbuka niliangalia data za mwaka 2020 na mwaka 2021 kama sikosei. Tulikuwa tuna kompyuta 23,000 tu kwenye shule zote. Kompyuta 23,000 tu, which means kila shule moja na kompyuta moja tu. Tu ni kwamba hao wanafunzi wangeweza kuja na simu shuleni, pengine simu ndo zingekuwa kompyuta. Ni apps kiasi gani watu wangeweza kuzitumia shuleni? Jiulizeni. Hebu fikiria kuna content kiasi gani kwenye YouTube hivi tunavyoongea. Kuna content kiasi gani kwenye Khan Academy hivi tunavyoongea? Kuna content kiasi gani kwenye internet, kwenye Google hivi tunavyozungumza kiasi gani? Kuna apps ngapi ambazo wanafunzi wanaweza kuzitumia kwa faida yao? Hebu fikiria app kama Duolingo. Wanafunzi sasa hivi wanasumbuliwa kweli na lugha ya Kiingereza. Wangefundishwa namna ya kutumia Duolingo darasani wakati wanakaa muda wote kwa free. Wangekuwa wanatumia simu kujifunza Kiingereza kupitia Duolingo. Wanafunzi wangeweza kutumia Google Translate, wangeweza kuangalia material ambayo yanasumbua kwa Kiingereza, wange translate kwa Kiswahili, wangeweza kupata ile content inayotakiwa. Hebu fikiria mwalimu anapata sasa na tabu kweli kumanage darasa. Darasa lina wanafunzi 70, 75, mwalimu wa maskini Arabi hajui amanage vipi. Lakini angekuwa amekaa pale mbele ya darasa na tablet yake, huku wanafunzi wengi wana simu, wanafunzi wangeweza kutumia simu zao, mwalimu angeweza kutumia tools kama Edmodo. Angeweza kuinteract na wanafunzi, angeweza kutumia tools kama Quizlet, angeweza kuinteract na wanafunzi wake fresh, japo na wanafunzi 75 bado angeweza kupata mafanikio yale yale. Angeweza kuwapa wanafunzi assignments kupitia kitu kama Google Drive. Wanafunzi sasa hivi wana shida kweli ya vitabu. Ratio ya kitabu kwa mwanafunzi ni kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu nchi nzima. Wilaya kama wilaya sijui ya Monduli na vitabu 600 tu vya Kiingereza. Hakuna vitabu, wanafunzi wanateseka. Tai wametufanyia kazi nzuri sana. Wamedigitize vitabu vyao vyote, which means mwalimu angeweza kuchukua vitabu akatengeneza folder moja kwenye Google Drive, akaweka vitabu vyote pale, boom, wanafunzi wote wangeweza kuaccess vitabu vile, wala tusingekuwa na shida kuanza kufikiria oh my god, ni lini tutapata hela tutengeneze print books ili wanafunzi wote wazipate, kwa sababu wangekuwa na uwezo kuaccess vile vitabu. Lakini tunawanyima watu kwenda na simu shuleni. Sasa tunategemea nini? Dunia inaenda kasi sana. Kwa nini tunafungwa na fikra zilizopitwa na wakati kiasi hichi? Unaweza kukuta mtu anakujengea hoja, oh, watoto wakija na simu shuleni wataharibika. Mbona uko nyumbani hawaharibiki? Watoto wao sio wajinga, siku zote wanatumia simu. Badala ya kuwafundisha watoto kuwa digital natives. Unajua watoto wa siku hizi mitandao ndo dunia yao, ndio kitu wanachokitumia kila siku. Wako familia na kila kitu, ndo maisha wanayoyaishi. Kwa nini tunawanyima watoto wasiishi vile ambavyo wanaendana na dunia yao, na sisi tunalazimisha watoke kwenye dunia yao waishi katika maisha ambayo yamepitwa na wakati? Tatizo ni nini haswa? Kinachotuzuia ni kipi haswa? Mheshimiwa Waziri wa Elimu, sababu ya msingi haswa ya kunyima watoto kwenda na simu shuleni ni ipi haswa? Ni kipi hicho kikubwa kiasi hicho tunachokiogopa? Hatuoni kabisa kwamba faida za kuwa na simu zina outweigh hizo hasara tunazoziogopa, kwamba oh, eti watoto wakija na simu shuleni wataangalia video za ngono. Huko nyumbani mbona hawaangalii? Alafu nani alikudanganya kwamba ukikaa na simu ndio unaangalia video za ngono? Watoto wa matajiri mbona wana simu muda wote? Mbona wenyewe hawaangalii? Kwa nini tunashindwa kuwa na Kinachotuzuia haswa kufanya reasoning na kuona kwamba okay, dunia sasa imebadilika, maisha yamerahisika kabisa, teknolojia imefanya ufundishaji umekuwa mwepesi sana. Kwa nini tunajikaza vichwa, hatutaki kuenda na mabadiliko ya dunia? Sababu ya msingi inayotuzuia tusitumie digital devices ni zipi? Kinachotuzuia haswa ni kipi? Hebu tujiulize mara mbili bwana. Hizi ni policy ambazo zinaturudisha nyuma, ni policy ambazo zinatunyima kupiga hatua. Let's wake up. Let's wake up. Hii ni dunia mpya, sio dunia yetu tunayoishi kipindi kile. Let's wake up. Tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kina tija katika taifa letu. Tuangalie namna kutumia hizi devices kwa faida, na baada ya kuzifunga na kuzirudisha nyuma. Tuwaruhusu watoto kuja na simu shuleni, tuzitumie hizi simu kwa faida, tuwafundishe walimu instructional technology, tuwafundishe namna ya kuzitumia hizi simu za watoto kwa faida. Watoto 20 wakija na simu darasani, kwa darasa la watoto 75, na ulikuwa una vitabu 20, maana yake tayari una vitabu 40 hapo. Watoto wawili wawili wakiweza kushare zile simu na wengine wawili wawili wakiweza kushare kitabu kimoja, boom, watoto wote wana vitabu. Badala ya kujifunga nyuma na kulazimisha maisha yawe magumu wakati hayana ugumu kiasi hicho. Unaweza kutoa, yaani kila kitu kinafanyika kwenye technology siku hizi. Mwalimu anaweza akarekodi lessons akawatumia wanafunzi kwenye simu, wakajifunza, wakaendelea kupanua uelewa. Mwalimu anaweza akawapa wanafunzi assignments kwenye mitandao, wakapata kila kitu. Kuna dictionary kwenye mitandao, kuna vitabu kwenye mitandao, kuna watu ambao ni inspiration kwenye mitandao, kuna walimu kwenye mitandao, kuna kila kitu kwenye mitandao. Why are we locking ourselves outside the digital world? Hebu tuamke bwana. Mheshimiwa Waziri, tuamke, twende na kasi ya mabadiliko ya dunia. Tuache kuendesha elimu yetu kwa kutumia fikra za miaka 70, fikra za miaka 60, fikra za miaka ya 50.